Mwache kama alivyo. Kwa sababu kwa hesabu rahisi ni kwamba Constantine yeye atakuwa na alama 12.
Mhm.
Yaani probably mpaka Jumapili Constantine atakuwa na alama zake 12. Na hili kundi la Simba kwa mara ya kwanza mtu anaweza kufikisha alama 12 asiende.
Na asiende.
Yaani anafikisha alama 12 na
Na asiende.
10, 10.
haendi popote.
12, 10.
Anaweza kafikisha 12. Trust me.
Hebu ngoja kwanza, kivipi? Kwa sababu
Bravo de Maki kama anashinda na Simba anafikisha alama 9. Akishinda mechi yake ya mwisho atafikisha alama 12.
na anamaliza na Sfaxien.
Simba akishinda mechi yake ile dhidi ya MC Alger, dhidi ya Constantine, alafu akapoteza hii dhidi ya Bravo de Maki atafikisha 12.
Constantine. Ndio.
Constantine kama anashinda mechi yake ile ya
Na Sfaxien
Inayofuata
kesho kutwa
ya kesho kutwa.
anafikisha 12.
anafikisha 12. You understand?
Itaweka historia hiyo.
Na possibility ni kubwa sana ya watu kufikisha 12 alafu wasiende. Kwa hiyo nini ambacho kitamfanya Simba aende kwenye hatua inayofuata? Ni walao kwenda kulazimisha sare Angola ama kutoruhusu zaidi ya bao moja. Kama Simba naenda kuruhusu mabao mawili, anapaswa kuanza sasa na yeye kugeuka kupiga dua Sfaxien aweze kumfunga Bravo de Maki.